Wa Dartaarifa TV, hapa nipo Magomeni Katoliki ambako ajali ya moto imetokea. Kama unavyoona bajaji hapo imeungua na baadhi ya vitu vimeungua, na inaonekana mtu huyu alikuwa anahama. Chanzo cha moto bado hakijajulikana ni nini, ila hakuna majeruhi yoyote yaliyotokea.
Naambia bajaji terminal ndio imezingua hiyo bajaji. Lakini kwenye fuso kule mbele kote kuko vizuri. Yaani hiyo bajaji ndio imezingua.
Chanzo ni nini kinyozi?
Bajaji hapo imezingua. Unavisafirisha bajaji pikipiki kwenye tenki ya bajaji au tenki ya pikipiki, toa mafuta yote, afu toa terminal, toa beti. Ila watu walishinda kuelewa.
Hakuna majeruhi yoyote yaliyotokea.
Bajaji ukipakia kwenye gari kitingisha tingishike terminal vijitingisha nipiga shoti cheche. Ndio chanzo. Mimi nishaonaga hii, sio tukio la pili, naonaga tukio mara tatu hivi hivi. Mwanzo ilikuwa boda boda.
Hapo utakuta vibali vyote vimeungua, kila kitu kinaungua.
Steering yenyewe yani pale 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 sijui kuambiaje.
Na kama unavyoshuhudia, hii ndiyo hali halisi ya hapa Magomeni karibu na kanisa la Katoliki. Bajaji kama unavyoshuhudia, hao ni wataalamu wanaelezea kuwa aidha chanzo kitakuwa ni mtikisiko wa terminal. Mtazamaji, kama unavyoona vitu vinaondolewa hapa, vinapakiwa, na tuko hapa Magomeni. Dartaarifa TV inaendelea kukupa matukio kadha wa kadha, yale yaliyotokea na yale ambayo yanazidi kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Alafu kuna mtungi humu mwanangu aisee.
Watu wakiendelea kutoa msaada, watu wanaendelea kusaidia. Tanzania tumekuwa na moyo wa tofauti pale inapotokea tatizo lolote, na hapa ndiyo msaada wa Tanzania wanakuwa wanaendelea kutoa, kusaidia na kuchukua baadhi ya vitu ambavyo
Sasa hivi haina namna tena, ishafika hivi na namna gani? Haina namna tena hii.
Mtazamaji wa Dartaarifa TV, tuko Magomeni hapa, na kama unavyoshuhudia jeshi la zima moto limefanikiwa kufika kwa haraka na kukabiliana na huo moto.